Binti Recho, Binti Recho,
Unasemaje?
Katika majambo uliyoyafanya ya kipuuzi na la kuchoma moyo wangu ni hili uliolifanya kubwa, kumpa mke wangu dawa ya kuniona. Sikuwahi kufikiria wala kukuanza kufanya hilo swala, lakini kwa ulipofikia sina msamaha juu yako, na hapa nimekuja kukuonesha kilichoalambisha watu kuni ni kitu gani.
Assalamu alaikum. I get many many disciple. Motaka Oshidanu. Oluwa show me you are blessings times two. Inishoko mo ololu. In every situation make I no lose. Hawezi kumrudisha ndani ya maji samaki aliyekufa afufuke, na kamba iliyolegea kama una haraka usiivute. Njoo.
Hujui kwamba mke wako ni mlokole ama? Nilimpa dawa ili akuone kwamba yeye ni mchawi ajithibitishe.
Mara ya kwanza nilikukataza juu ya kuifuatilia familia yangu, lakini naona kunielewa, na kile kikabo nilichokupa akija kukaa mpaka zaidi umeenda kumjia mke wangu dawa ya kunionyesha mimi ni nani. Recho, hapa ulipofika umenishika, yaani nitakufanya kitu ambacho hakitakuja kusahaulika katika kijiji hiki.
Wanatumia mbao za bandia kurukia viporo, washapagawa. Huu ni mwendo wa kasoro zenye kasoro. Hapa kahawa ni maji ya moto yenye rangi ya ugoro. Hatuwezi kuwa sawa.
Nini kinaendelea?
Pole sana binti, baada ya mume wako kujua kwamba umejua kwamba yeye ni mchawi, akaamua kupia kimbola, kimbola cha upofu, ukiziwi na uzezeta. Yaani kwa kifupi amekutoa akili. Kwa hivyo basi utakuwa unasikia kila kitu anachokwambia.
Mbona sielewi bado, yani ni nini?
Alikasirika sana baada ya kugundua kwamba wewe umemuona kuwa yeye ni mchawi. Kwa hivyo basi sasa hivi mimi nimekutoa ile hali aliyokuwa amekuweka, na sasa hivi nimetengeneza vita kubwa sana kati yangu mimi na Makweba, lakini hii vita niachie mimi, najua jinsi ya kumalizana naye. Kwa hivyo basi wewe ubaki salama, na pia utajua wewe unafanya nini kuhusu mumeo.
Ila lijaisha, yaani mpaka ijishe. Nitarudi tena kwa ajili yako, nitakurudia.
Umempiga kimbola?
Kimbola wapi mkuu? Yule anaonekana amejipanga, ana ulinzi mkubwa sana, na huyo ulinzi aliotumia ni mgeni machoni mwangu. Yule atakuwa amechukua uchawi wa Nigeria, Ghana ama Kongo, sio wa Tanzania kabisa ule uchawi.
Sikiliza, sikiliza wewe, ndio maana nikakwambia muda ule usikurupuke, usikurupuke hata kidogo. Lecho mimi namjua ni mtu wa kuzunguka, kuna mtu yupo nyuma yake, ndio maana kafikia hatua hiyo. Hutaki kunisikiza hata mkubwa wako. Nilijua, nilikuwa najua kila kitu, kuna mtu yupo nyuma yake, wewe hujui, ila mimi nimeona kabla hujaondoka, ndio maana nikakuzuia usije ukapata matatizo kule. Tazama hapa, tazama.
Ah! Ah! Mkuu, kuna mambo yanatia hasira. Mbona anazidi kutufuatilia huyu Kabuka? Mimi kuna muda nikipata hasira nitachoma kijiji chote hiki, nibaki peke yangu.
Tulia, tulia, unafikia hatua kuvuka mpaka, hata kama ni hasira. Kona mimi unatia moto mkubwa wako.
Nilijisahau mkuu, nisamehe, ni hasira tu. Kwa hiyo tutafanyaje hapo mkuu? Naomba unisaidie.
Sikiliza, sikiliza nikwambie, hakuna wa kunishinda. Mambo yangu yanaenda taratibu, mimi sikurupuki. Yule ni mtoto mdogo. Uchawi nimejifunza juu ya bahari, hakuna kinachoshindikana. Ili swala niachie mimi, niachie mimi, usiwe na haraka, kaa kwa kutulia. Tatizo na mkurupuko.
Sawa mkuu.
Hivi wewe ni nani ambaye unanitishia amani mimi kwenye anga zangu? Kama mwanaume kweli, jitokeze tuje kupambana kiume, sio kujificha ficha kama hivyo. Jitokeze tuje kupambana.
Shagembe, umefanya mambo maovu sana kwenye kijiji. Sasa ni zamu yako kulipa kisasi.
Ha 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 ha. Kumbe ni wewe Kabuka. Nikajua mtu wa maana. Hauwezi ukanifanya hivyo Kabuka. Mimi ni mtu mkubwa sana hapa kijijini.
Oh, unajifanya mjanja si ndio? Sasa nakuonyesha kazi.
Fanya unachotaka kufanya, lakini uniwezi kwa lolote Kabuka.
Mr. Makweba, huu ni muda wa kumaliza kila kitu. Tumalize kazi zetu, wananchi wanatudharau sana.
Kweli mkuu, hizi kesi ziishe, maana mimi nyumbani nadaiwa kodi kila siku. Sasa nachoka, mwenye nyumba atakuwa nimpige kimbola asahau kuhusu kodi. Tumalize hili swala liishe haraka.
Assalamu alaikum. I get many many disciple. Motaka Oshidanu. Oluwa show me your blessings times two. In shoko mo ololu. In every situation make I no lose. Mtu mchovu hapendi kulala kitanda cha mbali, na hata mwovu hupenda kwenda kanisani kusali. Ukinipenda niambie I love you tu, wala usijali. Huna haja ya kuwasha taa ndani ya nyumba ya kipofu, wala kuwasha redio ndani ya nyumba ya kiziwi.
Na maji hata yawe ya moto kiasi gani hayawezi kuchoma nyumba.